Maneno madogo yenye thamani zaidi ya dhahabu. Kwa mfululizo wa nambari tulianza moja ikiwa na anwani ya salamu, ikafuatia mbili yenye mada ya umuhimu wa kuita au kutaja jina la mtu, na leo kwa uwezo wa Muumba tuko ya tatu. Tatu hii ni neno ambalo lina silabi chache, yaani silabi 4 tu na jumla ya herufi 8 tu, lakini ni neno ambalo lina thamani sana pale ambapo litatumika ipasavyo. Ni neno gani hilo? Ungana nami katika mfululizo wa maneno haya madogo yenye thamani zaidi ya dhahabu yaliyoandaliwa na Mrisho Mbwembwe na kusomwa na mimi ndugu yenu katika iman Ishaq Qasim Lukanda. Karibu. Samahani. Samahani ni neno aushi na lina uzito zaidi ya mlima Kilimanjaro. Neno hili lina silabi 4 tu na jumla ya herufi 8 tu, lakini uzito na umuhimu wake hauwezi kukadiriwa. Hali kadhalika uzito na umuhimu wake hauwezi kuhesabiwa kwa idadi. Wale wote walioweza kulitumia neno hili kwa usahihi wa mahali, wakati na hali husika wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika maisha yao. Neno samahani huweza kuzima moto unaotishia kuwasha nyumba. Pia samahani huweza kuokoa maisha ya mtu anayekaribia kuiaga dunia. Samahani pia humaliza ugomvi wa karne na dahari na kuleta amani palipo na chuki ya zama kwa zama. Ni samahani tu. Samahani huweza kumsimamisha mtu anayetembea na kumkalisha kitako yule aliyesimama. Samahani. Neno samahani hutumika katika mawanda mapana na marefu. Kwa mfano, hutumika pale mtu anapotenda kosa, mtu akiwa mwepesi kutoa samahani pale tu anapohisi amemkosea mtu. Aghalabu tatizo hilo huisha pasi na bugdha, fufutende au mtimanyongo. Kwa upande wa pili, naamini ulishawahi kuwashuhudia watu waliokosea dhahiri na kindakindaki, lakini hawako tayari kuomba msamaha hata kama wakilazimishwa na wakubwa kufanya hivyo. Pia neno samahani huweza kumsaidia mtu kupata kitu ambacho wengine wameshindwa kukipata. Kwa mfano, mtu anayehitaji msaada sehemu akaamua kusema, samahani ndugu yangu, ninaweza kupata kazi ya kufanya usafi katika ofisi yako? Naomba kama inawezekana unisaidie ndugu yako. Katika muktadha huu, neno samahani huweza kulegeza nati na kumfanya anayeombwa akusikilize. Neno hili ni muhimu sana kwenye kutatua matatizo mengi sana, japo kwa wengi limeshaanza kupotea. Kwa wale wanaolitumia wameweza kuyaona matunda yake makubwa sana kwenye maisha yao. Wakati mwingine kwa hekima unalazimika kusema samahani hata kama wewe hujakosea, bali wewe ndiye uliyekosewa, ili tu ugomvi uishe. Ni maneno mafupi yaliyoandikwa na Mrisho Mbwembwe ambaye anapatikana kwa nambari za 0657 94 2495, yaani 0657 94 24 95, na kusomwa na mimi ndugu yenu katika imani Ishaq Kasim Lukanda, ninayepatikana kwa nambari za simu 0693 13 76 17. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.